Wametokea wengi sana, manabii wa uongo, wa uongo wametokea wengi sana.
Wamedanganya watu wengi, ni huzuni, ni huzuni mwingi.
Soma Mathayo 24 3 mpaka 22 verset.
Yesu aliambia wafuasi wake, kwa siku za mwisho manabii wa uongo watajitokeza. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kwa siku za mwisho manabii wa uongo watajitokeza, watadanganya watu wengi. Oh. Wengine wanasema kanisa letu ndo lina Mungu wa kweli.
Sinyo tuko na Mungu wa kweli.
Wengine wanasema sisi twamjua Masia.
Sinyo tuko na Yesu wa kweli.
Wengine wanasema sisi ndio tunajua kweli.
Fulani watu ndio wanaombaka Mungu wa kweli.
Twakosa tufanye nini? Tufate ya wapi? Kumwabudu Mungu sio kujisifia madini, bali kumwabudu Mungu ni kumwabudu katika roho na kweli. Maana wamwabudu halisi wamwabudu katika roho na kweli.
Yesu Kristo ndiye nabii wa kweli, ukamupokea utapata uzima wa milele. Angalisho na wanabii wa uongo wasije wakapoteza nafsi yako.
Ukimpokea Bwana Yesu awe Mwokozi wa maisha yako, atakufanya uwe kiumbe kipya. Ukimpokea Bwana Yesu awe Mwokozi wa maisha yako, atakufanya uwe kiumbe kipya. Ukimpokea Bwana Yesu awe Mwokozi wa maisha yako, atakufanya uwe kiumbe kipya.
Godilenge Kinyoma Music.